Viwanjani na mishike mishike yake bado ipo mingi sana, hasa kwa muda na wasaa huu muhimu kabisa. Nikiongelea klabu mbalimbali zinaendelea kuonyesha ukubwa pamoja na matumaini mema yamekuwa yakitolewa kwa mashabiki zao, na hasa kwa muda huu ambao klabu kama ya Yanga wanaenda kuingia katika michuano mikubwa kwelikweli, na huku hakujakaa kiutoto utoto ama kimasihara. Ukileta masihara mapema tu watu wanakupiga out, yani unatolewa. Sasa kabla sijaenda kukupa yale ambayo nimeandaa kwa siku ya leo, nikwambie kwamba hakikisha kwanza umejiunga nasi kwa wewe ambaye ndio mara ya kwanza au unajiunga nasi, na kwa wewe ambaye bado huja subscribe, basi gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na kuachwa na habari za msingi motomoto na madini ya kimichezo kama haya. Sasa wachezaji wamejipanga kwelikweli kuhakikisha kwamba Yanga inaenda kuleta matokeo pamoja na hali yenye furaha, shangwe, nderemo pamoja na tafrija za kutosha, kwa sababu mipango ni mingi sana. Kama ni maneno na mazungumzo yalishazungumzwa vilivyo, kilichobaki ni kuona sasa kwenye utekelezaji kipi kitafanyika kwa klabu ya Yanga, mambo yaende kukaa bomba zaidi. Wachezaji kama vile Lamine Yamal kutokea Barcelona ameonekana pia kusifika na kuvutiwa na wachezaji wenye asili ya Kiafrika ambao wamekuwa na style nzuri za uchezaji soka, lakini pia wamekuwa na utofauti katika michezo yao ya soka. Ukiangalia timu kama ya Yanga ina mifumo fulani inafanana kama Barcelona, ambapo Lamine Yamal kinda superstar kutokea Spain anaendelea kuonyesha ukubwa wake huko na kitu kama hiki huwa kinaletiwa. Ni kawaida kwa vilabu vya hapa nyumbani Tanzania kulinganishwa mifumo na timu kubwa duniani kama vile Barcelona, Real Madrid, Bayern Munich, Manchester United na hata Manchester.